Hello, good evening. It's Wednesday, it's about 4:20 p.m. and you can tell that this is not my first rodeo.
Mimi si mchafu.
Mi najua tu nywele inafaa ikuwe kwa kichwa, but I have been harassed, blackmailed, criticized, bullied because of my looks, because of the way I dress, because of my hair, because of my accent, because of my language, and because of even my standpoint. Through all my interaction, I have found that some people really won't even understand, no matter how much I do the explaining. And it is so that we are all roaming on different frequencies. We are in different vibrations. We are different people, me and you. We might be the same human, we might look the same, we might be called African, but we are not the same person. Everybody has their uniqueness, and it is like kind of a stereotype when you think that everybody who has hair or everybody who has a certain kind of accent or everybody who has, or every man, it is so bad to put people in those kind of category, because everybody or each one of us is a unique piece. Yeah? So to those who might not agree with the way I dress, to those who might not agree with the way I speak, to those who might not agree with the way I put my hair, it is okay for you to hold a different opinion. It is okay for you to see the world in a different perspective. But what is not okay is to instill your opinion into others and to think that your opinion is the best. Leave room for everybody to enjoy their own world. Understand that everybody is a unique piece and nobody was ever made like the other. So tulisema kila siku na nguo yake. So here it's the outfit of the day, and I think you can order these capes for 2,199. It has my logo. This is handmade, so make sure you order and I'll make them delivered for you. And they are available on different colors. Tanyitĩra ũguo. Kũrĩ andũ by the way matendete njuĩrĩ ĩno mũno.
Matiendete ĩkĩoneka. Na nĩ yambĩtie video.
Ĩni, ndĩrenda ĩkorwo yambĩtie ũguo na ndĩrenda ĩkorwo ĩkĩnjega. No ũguo ndĩrenda tũthiĩ twarĩtie noguo ndĩrenda thiĩ njarĩtie. To rĩu ũkiumĩra no nginya ũkorwo ũmĩhithĩte. No nginya ũhithe njuĩrĩ okorwo nĩ wenja mbembe gũceleb. Otherwise, andũ magũthiĩ magĩgũkararagia na gũkũ bara, magĩkũragia ciũria, magĩgwĩciragia ũru, magĩgũtũmanagĩra, magĩkwaragĩrĩria. Rĩu no nginya ũkorwo ũmenyete nginya kũmĩthondeka. Maybe nginya gũikara wega. I think if you are an African man, kwanza young man, you have to be serious about your hair. If you want to keep your hair, you have to be serious about it.
Yeah, about it.
Because stereotypes ni mob. Ukikaa hivi wanataka kusema unakaa hivi na wanataka kila mtu akuwe amenyolewa. Kwanza venye mtu ana start, unaona kakiwa kanywele kadogo kama hii.
Kama hii sasa ni yenyewe watu hawapendi kuona nywele ndogo. At least zile kubwa kubwa watu wamezoea, but yani unaona ukiwa young wakati nywele ni ndogo na kama unataka kuweka dreads, very critical. But with time ukishaweka dreads zikiwa mrefu, watu wanazionaga kama a source of experience, a source of wisdom. Wanaanza kukuamini juu wanajua kutoka ukuwe mdogo mpaka hapo kwenye zimefika kubwa, zile critics zenye umereceive, ile kuficha umeficha. Hata mimi sikuwa napenda kuvaa ati kofia. Nilikuwa navaa kofia. Yaani nilianza kuvaa kofia juu ya mabros. Ta, ta, ta. Nyoa nywele. Unakaa aje, unakaa mkora. Kwanza kuna mtu mwingine aliniambia tu juzi ati nakaa jambazi. Na venye siku hizi hata nywele inakaa tu. Kuna time kakiwa kadogo hivi kalikuwa kananisumbua. Hata unaweza video the ambience. Back to me. Sijui, like, unaona venye unakaa?
Yeah.
Hata watu watakwambia uko mchafu. Wakipatana na wewe tu hivi umeseng'enga ati uonyeshe tu uko free hivi, wataanza kukupanga, waanze kukwambia, "Hiyo kiatu brush, na hiyo koti yako sijui inakaa aje." Hello, good evening. It's Wednesday. It's about 4:20 p.m. and we will be walking all the way up to there. And we'll be mesmerizing about hair, especially African hair. And hello, good afternoon. It's Tuesday, it's about 12 p.m. And growing up, I have always thought that we are poor. Like, I always thought my family was poor. And like, hivyo ndivyo mi nilijipata. But kumbe ni wazazi walikuwa wameficha do. So, singe ask for anything beyond what my parent could provide. And at some point, I think it was the second term. Sijui kama ndio inakuanga the longest, but unaona venye sasa mtu anaingia shule akiwa amenyolewa. In the middle of the term, tulikuwa na mwalimu very strict. Tulikuwa na mwalimu very strict, na in the middle of the term, alituambia ati tukanyolewe in the middle of the term. Na mimi na the discipline that I had or the idea that I had, singeweza kwenda kuambia mzazi anipatie do ya kunyolewa tena. And do you know what I did? Nilichukua makasi, nikajinyoa. I think nilispend the whole afternoon after school 'cause nilianza kuplan tu venye tu niliambiwa nikanyoe. Nilianza, like, I was traumatized. Nilishtuka tu, nilishangaa sasa nitanyolewa aje. 'Cause first of all, from my home to place ya kwenda kinyozi ni quite a distance. Something else ni ati nilikuwa so much guaranteed that nikienda home sitapata mzazi. Na huyo mwalimu wetu already ashakwambia kesho usikuje na hiyo nywele. So what I did, nilinyoa, nilijinyoa. Na venye sasa niliacha spaces mob, nilichukua ile taa ya kitambo ya mafuta. Nikaanza kujichoma. Nikachoma kichwa. Na by the time namaliza hiyo activity, I think kulikuwa kunafika saa 1, like it was getting late. So, nilishika, like, hiyo time hakukuwa stima, like it was like ni life ya kitambo hii. So nilijishika, like, The activity had to come to an end na mi sikuuliza mtu. I had siblings, my parent came back home. So mi nilikaa hivo, I think nilianza kuficha mpaka nikaenda shule. Sasa nikienda shule, that's where it was hilarious because everybody sasa alikuwa anaona shule sasa ni mchana asubuhi, unaona venye sasa ilikuwa jioni. Sasa ni mchana, nimejipata a new day. Nimenyoa like na nimejichoma, like I have spaces in my hair. Na shule kulikuwa na watu wenye walikuwa wanakam na kioo. I think I had a chance to see myself and nilisoma hizo lessons za kwanza juu mwalimu alikuwa anakuja ananiuliza tu namwambia mi nimejinyoa, but the class teacher that asked me, venye alikuja lesson yake, venye aliniuliza, I think alinipea do niende nikanyolewa. Like, that's my case with hair. Sijaijua ati inafaa itoke kwa kichwa. Mi najua tu nywele inafaa ikuwe kwa kichwa, but hello, good morning. It's Wednesday. It's about 10 a.m. And it's good that you have put that to be your personal opinion. And so I might share my personal opinion too about hair, especially men's hair, because it is so corny for me or to my eyes to see men in salon, like akitengeneza nywele, corn braids ndio zinaitwa. Like, why should a man be in the salon making their hair? Okay, si ati I think salon na kinyozi hazina difference. Yeah? And there is a natural way that your hair grows. There is a natural, like your hair huwa inatoa its natural oil. See your hair, your skin, your head has its natural, like unaona hiyo mambo yote ya kwenda salon, kushukwa, sijui kukaa aje, kushukwa style gani, hiyo yote ni man-made. And this is God-made. This is nature-made. Hii mimi sijai shika ati kuweka mafuta ama kuroll ama kufanya anything. Like I just let my hair be, and that's my natural way. You don't have to like it. Yeah, as long as mimi inaniserve. Na nimeona watu wengi wenye wanaenda salon, the next day ni pain, sijui wamevutwa aje, the next day ni ati hiyo nywele imetokana, they have to go to do it over and over and over and over and over and over again. But here, I have a very sustainable plan. Just let my hair be. Like, you don't have to be like me. Na mi sijaambia mtu aeke nywele yake venye vingine. And I always thought that men shouldn't care about their looks because the looks are natural. Naget, like the hair is natural, the looks are natural. So whether I look ugly to you, whether nakaa jambazi, whether nywele yangu ni inakaa vibaya na haikufurahishi, why would you care? Yeah, maybe kama ungekuwa my employer, and that is not going to happen. So we are going to read some of the few comments that we have received recently about our hair. And as you can tell, most of the people seem to be unpleased. But there are a few positive comments, and it's also good to acknowledge that. And it looks like a paradox to think about it, that hair, African hair, or your personal hair could be a cause of such huge debate. Yes, to this point, I still have to hide it when I go to public because I don't want to keep receiving critics. Hello, so I think it will be unfair to finish this series without acknowledging or giving a tip about growing hair. And how about you leave it alone? How about you don't bother it? How about you just clean it as much as you clean your body? Yeah, I think they are called free forms for a reason. So you should let them just form freely. Yeah, and the trick about here is time. So this is a game of patience, and I can guarantee you in the first 1 year, you will receive a lot of comments and critics, people advising you to shave, and most of them will not be understanding your journey. But by the time you are getting to your third year, people will start reasoning with you about hair, because they can see that you have some experience.